Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Amina msikilizaji, Kristo amerejea kwa mara ya pili katika madhabahu ya Homina, lakini urejeo wa Kristo ni kwamba amerejea kwa ajili ya sisi tuweze kumiliki na kutawala.
Amina. Amina.
Ameona ameteseka kwa miaka mingi.
Vilio ni vingi, ameamua ashuke mwenyewe
Na ubaya zaidi mlikuwa mnamtafuta.
kabisa, alafu onekani.
Kuna mtafuta, unamtafuta kwenye kiti cha enzi cha shetani yule yule.
Pale pale.
Wewe unasema unamuita Mungu, kumbe anayeitika sio yeye.
Sio yeye. Amina.
Anayeitika ni babu yako, ni bibi yako ambaye yeye asili yake ni umaskini.
Na ni baya zaidi, unahisi unamtafuta Mungu, lakini unayemtafuta ni shetani yule yule ambaye unamkimbia. Na tofauti ni kwamba sehemu ambapo tu unakwenda kumtafutia na wewe tumaini lako lote umeliweka pale, kumbe hayupo. Ni kitu ambacho kinaumiza sana, lakini wafanyeje kwa wakati huo, kwa sababu maarifa hayakuwepo. Amina.
Yaani kwamba alitoka msituni akaingia kwenye jengo.
Mjengo.
Na alipoingia kwenye mjengo aliingia kwa kusema ni Yesu au ni Mungu. Maana msituni si unajua ni miungu au ni babu au ni bibi, lakini akabadilisha mfumo.
Na hii ni hatari. Na ndio maana nilisema kuna siku nishaisema kwamba tunakokwenda, siku zinavyozidi kwenda itakuwa ni hatari zaidi kutambua kwa Mungu wa kweli, kwa sababu hata huko ambako ni kiti cha enzi cha shetani, sasa tenzi za rohoni zinaimbwa. Kwa hiyo ukisema sisi tunaimbaga na tenzi za rohoni, watakwambia mbona hata sisi tunaimba. Kama shida ni tenzi, hata hapa zipo. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda, watu wasiposhtuka mapema, basi itakuwa ni hatari zaidi kuweza kutambua wapi ni kwa Mungu, wapi ni kwa shetani, pasipokuwa na Roho Mtakatifu.
Amina, ni kweli, kwa sababu hata sasa mganga na yeye pia atahama kilingeni kwake Ataingia sasa kwenye kanisa.
Na wanatenzi.
Mafunuo ambayo anakufunulia hapo, akufunulia kitu kibaya. Yaani anakufunulia ule ukweli.
Kabisa.
Tukiangalia kwenye Biblia yule mchawi, si alizungumza ukweli, lakini ni mchawi.
Ni kweli.
Kwa hiyo mganga wa kienyeji anakufunulia kitu ambacho ni kweli, lakini yeye ni mganga wa kienyeji.
Kabisa.
Na ameingia ndani ya kanisa na wewe unaamini kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, kumbe sio, ni yule yule uliyemkimbia msituni.
Amina. Kabisa.
Amina. Lakini Kristo amerejea kuleta haya maarifa yote haya katika madhabahu ya Homina.
Amina.
Lakini haya maarifa ni kwamba uweze kufunguliwa ufahamu.
Amina.
Lakini ukiyapokea hayo maarifa ndo kufunguliwa kwako ufahamu, msikilizaji.
Amina.
Amina msikilizaji, kama ambavyo tulikuahidi mwanzo kwamba tutarejea tukiwa na mtumishi wa Mungu Mtume JK Mwansasu. Tukwambie kwamba muda umewadia na tayari mtumishi wa Mungu Mtume JK Mwansasu amekwisha kuwasili ndani ya studio zetu za Homina Gospel Radio. Kwa hiyo tukukaribishe popote pale ulipo, maandalio ya moyo ni ya kwako. Tunaamini maandalizi umekwisha kuyafanya kwa ajili ya kusikia ni ujumbe gani ambao umeletwa na Mungu kwa siku ya leo. Kama ni mtume, manake yeye ni mtumwa.
Amina.
Yupo anayemtuma.
Ametumwa. Amina.
Na kwa hiyo kama kuna mtu yupo anayemtuma, manake ujumbe anauleta sio wa kwake. Ni wa yule aliyemtuma.
Amina.
Kwa hiyo msikilizaji, tunyenyekee kama ambavyo sanduku la agano ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kwa hiyo tunyenyekee, tuwe tayari kupokea ujumbe wa siku ya leo.
Amina.
Amina. Lakini watangazaji tuko watatu. Naitwa Lucy Mwansasu.
Jina langu ni Dorcas Mwansasu.
Amina. Lakini mtangazaji wa tatu ni Joasi Mwansasu ambaye yeye yuko nyuma ya kamera. Amina. Na hapa studio tayari tunaye mtumishi wa Mungu Mtume JK Mwansasu, lakini na yeye pia kwa nafasi yake atajitambulisha msikilizaji. Lakini Mungu kwanza, ndipo mambo mengine yaweze kuendelea. Amina. Kwani wa Mungu tunakusalimu hosana.
Mkombozi amekuja, tunatawala na kumiliki.
Amina, amina. Karibu sana, kabla mambo mengine hayajaendelea uweze kutufungulia kipindi.
Amina, kwa kupewa hii nafasi kwenye hizi maiki ambavyo ni visemeo vya Homina Gospel Radio
Amen.
Amina.
kwa ajili ya utukufu wa jina la kwake Yesu ambaye ni Kristo.
Amina.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ishiye juu mbinguni. Baba, nasema asante, ni kwa kuwa umetaka niwepo kwenye hizi maiki visemeo vya Homina Gospel Radio kwa ajili ya watu walio wako kwa huu wasaa, ili ufahamu wao uweze kufunguka. Akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi, bali wewe Roho wa kweli wa Mungu uliyemfufua Kristo, naamini wewe ndiye mnenaji katika hiki kipindi kwa huu wakati, kwa ajili ya hizi mbingu, kwa ajili ya watu walio wako, kwa ajili ya hii habari iliyo njema. Achilia nguvu, uweza na mamlaka, ili niweze kunena kwa ujasiri, kwa kuwa unatambua kwamba neno lako linapokuwa katika kutawanyika katika ulimwengu wa roho ni vita, lakini naamini hii vita ina nguvu na ina ushindi ulio mkubwa. Najiweka mikononi mwako katika jina la mwanao Yesu ambaye ni Kristo. Amina.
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 Kwa njia ya imani hakuna lisiwezekana. Watu mmehangaika sana na magonjwa, watu mmehangaika sana na ajira, watu mmehangaika sana na ndoa. Hakika huu ni wakati pale unaposikia hii habari iliyo njema ambayo mimi Mtume JK Mwansasu naiachilia kwenye hiki kipindi, chukua hatua. Kwa namna gani? Ukitaka kufika pahala hapa au ukitaka kuongea na Mtume JK Mwansasu, kuna namba za simu.
Amen.
Kuna 0754
0754
037
037
522.
522.
Napenda kuirudia. Hii ni namba ambayo una uwezo wa kuipiga na ukatuma ujumbe ili uweze kujibiwa na mtume kwenye hii madhabahu ya Homina ambayo ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote.
Amen.
0754
0754
037
037
522.
522.
Namba ziko mbili, kuna Halotel 0620 64 50 25.
0620 64 50 25.
Napenda kuirudia 0620
0620 64 50
64 50 25.
25.
Kwa ningependa kila mmoja kwa kupitia hizi namba, piga, tuma jumbe, utajibiwa, utashauriwa yale ya kupasayo kuyatenda kwa huu wakati. Kama ulikuwa mgonjwa, ili uweze kupokea uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa katika hali halisi ya maisha ya kwako.
Amina.
Amen.
Nimesema mimi ni mtume niliyetumwa na Mungu wa miungu kuwepo kwenye hii huduma ya Homina ambayo ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote.
Amina.
Nina Mungu wangu ambaye nimekubaliana naye kuifanya hii kazi. Ningependa jamii ijue na watu wafahamu idara zote na sehemu zote ambazo wanadamu wanaishi hapa chini ya jua. Mungu aliyenituma, Mungu anayefanya hii huduma, yeye anajitambulisha katika upendo, unyenyekevu na uvumilivu.
Amen. Amina.
Amina.
Kwa haya ukiyapokea ukaweza kuyaishi, tambua kwamba Mungu wa Mwansasu, Mungu wa Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo, hakika atakuwa anaishi ndani mwako.
Amen.
Tukumbuke yeye ni roho na shetani ni roho.
Amina.
Lakini chini ya jua ili aweze kuishi anautafuta mwili. Yaani lazima akutafute wewe. Kwa wewe ukiwa tayari kupokea upendo, unyenyekevu na uvumilivu, ukatembea kwenye hili tunda, hakika anakuwa ndiye Mungu mwenyewe.
Amen.
Amina.
Kwa watu wa Mungu, hilo tungelijua asili ya Mungu ya kuishi chini ya jua ni lazima aje aishi kwenye mwili.
Amina.
Manake lazima awepo mwanadamu, lazima awepo mwanadamu chini ya jua ambaye atakuwa tayari kubeba hili tunda ambayo ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu. Hapo tayari anakuwa ndo Mungu mwenyewe mmempokea, anaishi ndani mwako. Hutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na vifungo, hakutakuwa na shida zingine zozote unazopitia.
Amina.
Kwa la msingi na la muhimu kuanzia sasa ni kumpokea huyu Mungu ambaye mimi nimeingia agano naye, kwamba tukitembea katika upendo, unyenyekevu na uvumilivu, hakika yeye atajifunua.
Amina.
Haya ni maarifa na ni elimu pekee ambayo ningependa kila jamii na kila mmoja aweze kuipokea na akaiishi.
Amen.
Tukimuishi Mungu wa Mwansasu kwa njia hii wa madhabahu ya Homina, hakutakuwa na magonjwa, Hakutakuwa na shida wala dhiki, na kama yalikuwemo, hakika utaona yamekwisha.
Amina. Amina.
Amina.
Tuna ibada Alhamisi saa 4 asubuhi. Ibada hiyo inabeba uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa.
Amen.
Amina.
Tuna ibada Jumapili na yenyewe pia vile vile ni ibada ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa, inafanyika saa 4 hiyo hiyo. Kwa ningependa kila mmoja unayenisikiliza uzingatie haya.
Amen.
Huu ndo ukombozi wako, hii ndo neema pekee. Lakini ninachopenda kukisema na kukirudia zaidi, Mungu chini ya jua huwa haishi patupu.
Amina.
Lazima aishi katika mwili wa mtu yoyote yule.
Amina.
Huyo mtu ni wa namna gani? Huyo mtu ni yule ambaye ana utayari kubeba tunda linalosimama katika pendo, unyenyekevu na uvumilivu.
Amina.
Huyo ndiye Mungu mwenyewe. Kwa asili ya Mungu wetu kutoka mbinguni mpaka kuja chini ya jua ili aweze kujidhihirisha, alitafuta mwili wa mwanadamu. Ndani mwake ndimo alimoishi katika tabia iliyo njema.
Amina.
Nimesema mimi ni mtume, nimetumwa kufanya nini? Huyu Mungu ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu, ambaye ni Mungu wa Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo, amenituma kwa ajili ya kushughulikia madhabahu zako tunazozitoka hapa chini ya jua. Hewe unayenisikiliza, hewe unayenifuatilia, chanzo cha matatizo hayo unaopitia, magonjwa, kufungwa vifungo mbalimbali, mateso mbalimbali unaopitia ni madhabahu ya ukoo unaotoka.
Amina.
Upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mme wako, upande wa mkeo. Haya ni maarifa na hii ni elimu ya kiungu ambayo nimetumwa niilete, kwa sababu wengi wanadamu chini ya jua wanaishi katika mateso. Kwa hayo mateso ambayo mnayalalamikia, dini mbalimbali, madhehebu mbalimbali, waamini mbalimbali, ili yaweze kukuachilia yaondoke katika maisha yako chini ya jua, ni lazima moyo wako uwe tayari kumpokea huyu Mungu ili Mungu aweze kuishi katika njia hiyo. Maana yake kilichokuwa kinaishi ndani mwako ni madhabahu za ukoo wa kwako. Kwa wewe njoo Homina mbele ya Mtume JK Mwansasu. Ukishafika hakika maana yake unataka kufanya ibada ya kubadilisha mfumo wa maisha ya kwako. Kwa hiyo uokovu watu wa Mungu ni mabadiliko ya tabia.
Amina.
Tukikubali tukaishi katika haya mafundisho na elimu ya haya maarifa, tutaona hapa duniani maisha namna yanavyokuwa hayana mateso, dhiki wala shida mbalimbali. Kwa hiyo shida mbalimbali ziweze kukuishia na kukuondoka wewe, shughulika na madhabahu za ukoo wako. Hizi madhabahu za ukoo wako ni uwakala wa shetani. Manake asili yetu katika uumbwaji wetu chini ya jua kama wana wa Adamu ni shetani, mbegu inayoharibika.
Amina.
Kwa hiyo magonjwa yako ndani mwako ni kwa sababu ulitwaliwa katika mbegu inayoharibika.
Amen.
Kwa leo hii niko mahala hapa kuleta mbegu isiyoharibika, mbegu inayoleta uzima, inayoleta kufanikiwa chini ya jua. Kwa hiyo ningependa tu hii elimu na haya maarifa yapokelewe na kila mtu anayetufuatilia, kila mtu anayetusikiliza kiroho na kimwili, sio nchi wala sio watu wake.
Amina.
Kwa wananchi na serikali zao wanisikilize sana. Madhabahu ni chanzo cha matatizo.
Amina.
Madhabahu ni chanzo cha kuleta maendeleo. Kwa ili uweze kuendelea ni lazima ukubali kuipokea hii elimu au haya maarifa ambayo mimi Mtume JK Mwansasu wa kutoka kwenye madhabahu ya Homina, ili hakika maendeleo yako chini ya jua yaweze kujidhihirisha. Yesu ambaye ni Kristo amerejea.
Amina.
Amina.
Kwa katika kurejea kwake tumepewa fursa nyingine. Tumepewa miaka 1000. Hii miaka 1000 amesema tutatawala na kumiliki.
Na kumiliki.
Manake ile nguvu sasa ndani ya upendo, unyenyekevu na uvumilivu utaipata, utaona maisha yako yakibadilika. Wewe mwananchi, taifa lako na mipango kwa ujumla katika hii ardhi na hili ya anga.
Amina.
Amen.
Kwa Kristo amerejea, yeye ni roho lakini na katika urejeo wake manake tumeachiliwa maarifa.
Amen.
Tumjue shetani, tumjue Kristo. Ndio maana niko mara hapa ni kwa sababu Yesu ambaye ni Kristo amerejea, na katika urejeo wake ananena ndani mwangu kama roho. Kumbukeni nimewaambia asili ya Mungu ili aweze kufanya kitu duniani lazima awepo mwanadamu. Ndio maana mwanzo wa kushuka Mungu na kujitambulisha chini ya wanadamu, katikati ya wanadamu, aliupata mwili kwa kupitia Yesu. Kwa Yesu yule mnayemuona ndio Mungu mwenyewe
Amen.
Amina.
mbele ya wanadamu. Kwa hiyo mchukue huyu Yesu ambaye ni Kristo leo hii aliyerejea. Hakika ukimpa nafasi katika pendo, unyenyekevu na uvumilivu ndani mwako, utaona mabadiliko, utaona uhai, utaona kufanikiwa katika maisha yako. Tuhubiri Injili kwa njia ya sadaka, kwa sababu katika urejeo maarifa tuliopewa hakika ndio tunaenda kubarikiwa.
Amina.
Mungu alisema atabariki kazi za mikono ya walio wake.
Amen.
Walio wake ni wa namna gani? Wale ambao wamekubali kukaa ndani yake, wale ambao wamekubali kuachilia yeye aishi ndani mwao. Manake wale wote ambao asili yao wana hili tunda ambalo ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu, hakika ni lazima baraka zimiminike ndani mwako. Tuhubiri Injili kwa njia ya sadaka ili Injili iweze kufika mbali. Tumesema ni Injili kwa mataifa yote. Kwa ili watu waweze kuisikia hii Injili ni lazima Mungu atubariki.
Yote.
Akishatubariki, lakini tujue ibada ya kutoa. Heri kutoa kuliko kupokea.
Amina.
Amina.
Narudi kimwili, nchi za wenzetu zilizoendelea zimeendelea ni kwa sababu wanatoa. Nchi za Afrika hazina maendeleo ni kwa sababu zenyewe zinapokea. Kwa hiyo nchi za Afrika niko mara hapa kuwabadilisha kwamba ili tuweze kuendelea Afrika, ili tuweze kuendelea Tanzania, ni lazima tujue kutoa. Kwa wenzetu wazungu, mataifa yaliyoendelea, watu wa Mungu, haya ni maarifa ya kimwili, lakini asili yake ni rohoni.
Amina.
Mungu anasema heri kutoa kuliko kupokea, kwa sababu asili yake yeye ni kufanyaje?
Amen. Pokea.
Ni kutoa, na ndiyo ambayo imeigharimu kanisa mpaka sasa. Unajua kanisa wanapoambiwa toa sadaka kama hivi, mimi sinahubiri sadaka ya kuhubiri Injili, wanachukia, lakini hao hao wanamuomba nani?
Amen. Mungu.
Sasa maana yake nini? Si unatafuta umaskini wewe? Si unatafuta nini?
Umaskini.
Umaskini.
Mungu anasema heri kutoa kuliko,
Kupokea.
Kupokea.
heri kutoa kuliko.
Kupokea.
Mataifa yaliyoendelea ya Ulaya yameendelea ni kwa sababu ni watoaji wa misaada. Nchi za Afrika ni masikini, hazina maendeleo ni kwa sababu wao sio watoaji, ni wapokeaji. Kwa sasa tubadilike. Kwa tukishabadilishiwa mifumo katika haya maarifa, hakika tutamuona Mungu. Ndugu watangazaji, huu ndio utambulisho wa huduma ya Homina ambayo ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote, ambayo nimesema ipo mkoani Njombe, mjini Njombe, na nimesema kwa ufupi kwamba inafanya shughuli za uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Chukua hatua hapo ulipo guest unasikiliza. Hakuna redio nyingine yenye kazi za Mungu ambayo inafanya shughuli za kiungu Njombe zaidi ya Homina.
Amina.
Naamini mtu yote ambayo yuko kwenye huu mji lazima, ambaye kama anamtumikia Kristo wa ukweli, lazima amefungulia nini? Homina.
Amina.
Njoo ufunguliwe na vifungo vya maisha yako. Njoo ukutane na Mtume JK Mwansasu, Mungu wa kweli ambaye yuko kwenye hii madhabahu, utaona akirejesha hatima ya kwako. Amina, ndugu watangazaji.
Amina.
Watu waliokoka lakini wana vifungo ambavyo vimewafunga wawe mawakala wa kuzimu, yaani wao ni kuharibu huduma tu za Mungu. Popote napofika kazi ya Kristo ya ukweli, ni lazima wao wawepo na waharibu. Mimi naelewa mtu wa Mungu. Kwa swali lako linasimama katika hiyo hali, na wao unaweza kukuta wanajijua, wengine hawajijui. Kwa nini wengi hawajijui? Ni kwa sababu hawana utayari wa kubadilika tabia. Ndio maana niko mara hapa kwamba kila mmoja katika moyo wako, katika maisha yako, hebu jaribu kubadilika tabia, kwa sababu wokovu ni mabadiliko ya nini?
Ya
Ya
Ya tabia.
tabia.
tabia. Kumbukeni, tumezaliwa na tumeumbwa katika mbegu inayoharibika.
Amina.
Tunaposema mbegu inayoharibika, manake tumetoka kwenye madhabahu za koo zetu zinazomwakilisha shetani, na ndio chanzo cha uharibifu.
Amina.
Lakini tunamtaka leo Kristo.
Kwa kuna watu wamemtaka Kristo, wameokoka, lakini hawajabadilika. Maana yake wana hiyo mbegu, wana hiyo roho ya uharibifu kwenye kazi za nini? Za Mungu. Ndio maana ndani ya kazi za Mungu kuna mawakala, kuna maajenti,
Amen.
Mm.
kuna roho za uharibifu ambazo zenyewe hazijitambui, na kama wanajitambua hawataki kubadilika. Kwa swali lako ni kweli, zipo hizo roho na watu wamefungwa na hivyo vifungo, kila wakihubiriwa. Mbona wapo mimi hapa tumehubiri sana, imefika sehemu nyingine hadi tunafukuza sasa. Yeah. Si amefungwa na hicho kifungo huyo.
Amen.
Maana yake sio msikivu wa hili neno, hizi jumbe tunazozileta. Karne ya 21 injili imehubiriwa sana kuhusu Yesu ambaye ni Kristo, lakini huyu mtu asikii, hana utayari wa kufanyaje, wa kubadilika.
Amen. Badilika.
Maana yake amejisajili kwamba moja kwa moja yeye ana kifungo cha kutumika kwa shetani kwa ajili ya kuharibu kazi za Kristo. Lakini hakuna lisiwezekana kama mtu ataamua, na ndio maana ya neema imeshuka ya Yesu ambaye ni Kristo. Mungu ameshuka chini ya jua, anautaka moyo na roho yoyote ili aweze kutumika.
Amen.
Amina.
Amina Mtume, nami nina swali na swali langu kwamba kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya kwanza na ya pili kuna mahali kuna neno linazungumzwa kwamba Mungu anawafanya malaika zake kuwa kama pepo. Sasa swali langu ni kwamba kuna tofauti gani kati ya malaika na pepo katika utendaji kazi?
Pepo wa aina gani?
Pepo hao wachafu au pepo.
Kwa Mungu anawafanya wao kuwa pepo wachafu.
Neno linasema hivyo, anawafanya malaika zake kuwa pepo.
Anga tusome. Unajua, unapotoa ujumbe wenye reference lazima waangalie ulipoanzia pakoje.
Amen. Amen.
Mimi ni mtume, naleta maarifa ya namna ya kutoka hicho kitu. Umesema Waebrania ngapi?
Kwenye sura ya kwanza na ya pili hapo ndio linazungumzwa hilo.
Ni sehemu gani?
Sikumbuki mstari. Sikumbuki mstari.
Umesema Mungu anasema, neno linasema
Huwafanya malaika zake kuwa kama pepo.
kuwa kama pepo, malaika zake kuwa kama pepo.
Amina.
Nini maana ya pepo?
Mimi sifahamu.
Nini maana ya pepo? Pepo wachafu. Ukiona kama kuna pepo wachafu, maana yake kuna pepo ambao sio wachafu. Kuna walio wema. Na
Nao ni pepo.
Kwani pepo maana yake nini?
Tufahamu sasa.
Si ndo roho? Kama unaona wanakuambia chafu, maana yake kuna nyingine ni jema, lakini ni neno lile lile linalosimama katika malaika katika utendaji.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Kwa sababu tukumbuke mwanzo wa uasi, Mungu aliishi katika mbingu na malaika. Kwa katika uasi shetani aliondoka na malaika wale wanaofanana na yeye.
Amen.
Wale malaika wanaofanana na yeye, kwa sababu waliamua kuwa na tabia isiyo njema, waliitwa pepo wachafu.
Mm.
Maana ya pepo wachafu manake ni wale malaika wanaotenda mambo yasiyompendeza Mungu, mambo ya ubaya, ila ni malaika. Ila kwa sababu ya tabia yao wamechomekewa, wamepewa jina lingine, wanaitwa pepo wachafu.
Mm.
Pepo, lakini ni roho zile zile, ni malaika wale wale.
Wachafu.
Ndio maana kuna roho zilizo ambazo si chafu. Nachotaka tu kusemea lugha ya Kiswahili namna ilivyotafsiriwa humu, nao ndio shida.
Amina.
Hilo ningependa jamii na watu sisi tuweze kumjua Mungu vizuri kwa kutumia lugha.
Amina.
Umenielewa?
Amina.
Lugha yetu imekimbilia sana kusema pepo wachafu. Hebu soma hapo. Au pepo wachafu. Umesema ni 7.
Waebrania
Waebrania ngapi?
ni sura ya kwanza mstari wa 7.
Sura ya kwanza.
Mstari wa 7.
Na kuhusu malaika asema, awafanya malaika wake kuwa pepo. Awafanya malaika wake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto.
Kuwa pepo.
Lakini sio sasa pepo ni neno. Hebu angalia simu yako hapo, sina lugha ya Kiingereza chini yake.
Hapana.
Hamna, haiwezekani, tafuta. Unajua lugha yetu hii ndio shida.
Mm.
Ndio shida tu.
Amina.
Pepo, maana ya pepo, lakini sisi tumekali kama pepo tu, ni pepo wachafu, pepo machafu. Pepo maana yake ni ile ni neno malaika katika utendaji. Sasa wanapobadilika katika utendaji ndipo kuna neno pepo wachafu. Soma kwa Kiingereza hapo, kuna neno pepo tutaliona katika nini? Hiyo hiyo 1:7 sasa soma.
Sijaiona.
Lete simu hujaiona.
Unajua lugha ilivyotafsiriwa ya kwetu ya Kiswahili kuna shida sana katika tafsiri ya kibibilia. Na tafsiri ya kibibilia inakuja inaharibika kwetu ni kwa sababu ya lugha na maneno ya kwetu. Kwa sababu ya maneno ya kwetu. Ibrania 1 mstari wa ngapi?
Wa 7.
Wa 7.
Amina.
Mstari wa 7 unasema hivi. Ibrania 1 mstari wa 7. Soma hiyo.
Tayari inasema kwamba and of the angels, his signs,
Angels, Hitha
his signs,
saa
sight.
Not society. Scythe. Scythe who make this angel. Yaani mfano, mbadiliko. Ni mbadiliko kwa ule wakati unapoenda katika utendaji mbovu. Umenielewa? Kwa unafananishwa katika mfumo gani wa kimatendo katika utendaji.
Amina.
Ndio maana hapa anakuambia na kuruhusu malaika asema awafanya malaika wake kuwa pepo. Je, pepo yupi? Pepo yupi? Ni pepo mtenda mabaya, mtenda mema? Roho inayotenda mema. Kwa anawafanya malaika wake wakawe ni roho zinazotenda mema kule anakowatuma, wakatende tabia iliyo Akuwatuma, akuwafanya malaika wake wakafanya ibada za uharibifu.
njema.
Aliwafanya malaika wake, aliwatuma wakafanya ibada zilizo njema, zilizo njema. Bado uamini?
Amina. Ninajiuliza swali kwamba
Uliza.
watu wengi wanapovunja madhabahuni, yani wakati wa kufanya ukombozi, utakuta anasema pepo toka,
Mchafu.
wengine hawamalizii.
Sasa ndio ufahamu. Mtu wa Mungu, naomba nielewa, nene si mie.
Amina.
Ni yule roho wa kweli wa Mungu. Umenielewa?
Amina.
Ni yule roho wa kweli Lazima tujue maana ya neno pepo.
wa Mungu.
Hii ni roho inayotokana na malaika.
Amina. Amina.
Ndio maana kuna pepo wachafu. Kwa unapofanya ibada ya kuvunja pepo, vunja pepo wachafu. Tamka pepo Maana wako roho wengine ni wema.
wachafu.
Hili ni neno limebadilikia tu katika lugha yetu, na ni neno linalotisha kwa sababu ya uoga katika ibada.
Kwa usipomalizia pepo mchafu?
Ni kitu kilicho chema. Ndio maana madhabahuni unaenda kukutana, kuna roho, kuna malaika wengine ambao wanatokana na miungu, lakini wale malaika hawana uharibifu. Tumewahi kumhudumia binti mmoja hapa. Wale pepo wanapolipuka wanasema na sisi tuko sawa, ni wenzenu, ampendi uzinzi na sisi.
Hatupendi.
Manake hivi ni viumbe, ni malaika hawa. Wanatumwa katika utendaji, lakini utendaji wa namna gani? Ndio maana tunasisitiza na pepo wachafu.
Amen.
Kumbuka mimi madhabahuni wanasema, sijai kusema mi pepo tu, nasema mmesikia pepo mchafu. Sijasema hivyo. Mara nyingi wanasema hivyo.
Amina.
Mmemsikia pepo akinena hivi.
mchafu Asi tulijua pepo.
Ni ufahamu wa neno.
Tunajua kuanzia leo.
Ni ufahamu wa neno. Wewe kumbuka, wewe nifuatilie sana mimi.
Amina.
Kila ninapofuata reference ya hata shuhuda ya ibada iliyopita, huwa anasema pepo wachafu, pepo walisema hivi.
wachafu
Amina.
Pepo Lakini wale ni wale wale, ni malaika, ni zile roho.
wachafu.
Kwa tuna uwezo wa kubadilisha hapa malaika wachafu.
Amina.
Malaika Tuna uwezo kwa unapofanya ibada unakemea pepo, kemea kwamba naondoa pepo wachafu.
wachafu.
Kwa sababu pepo wachafu ni wale pepo waharibifu, kwa lugha nyingine iliyo nzuri. Pepo
waharibifu.
Malaika waharibifu, roho chafu. Kwa pepo zinasimama katika neno roho, roho, roho chafu.
Amina. Amina.
Lakini mtume, pia nina swali ulipokuwa unazungumzia kwamba wewe ni mtume ambaye umetumwa kuja kuondoa changamoto za watu chini ya jua. Swali langu ni kwamba kuna tofauti gani kati ya mtu aliyetumwa kwenda kufanya kazi ya Mungu na yule ambaye yuko tayari kufanya kazi ya Mungu?
Yule ambaye
yuko tayari kufanya kazi ya Mungu na yule aliyetumwa kwenda kufanya kazi ya Mungu.
Sijakuelewa.
Yaani kuna utofauti gani kati ya mimi ambaye ninatumwa ama kati ya wewe ambaye umetumwa kwenda kufanya kazi ya Mungu na mimi ambaye niko tayari kufanya kazi ya Mungu? Kwamba swali langu, ninaweza nikafanya kazi ya Mungu pasipo kutumwa na Mungu?
Mimi nimesema nimetumwa na Mungu.
Amina.
Mimi nimesema.
Amina.
Na hakuna ambaye anaweza akakuhubiri akasema hajatumwa na Mungu. Hakuna. Lakini mimi nakuhakikishia, ila mimi nitaongeza neno, nimetumwa na Mungu moja kwa moja.
Amina.
Sijapitia kwa mwanadamu kunituma niende nikahubiri injili. Ndio maana hata Paulo alisema kuna injili zingine zinahubiriwa ni zile injili ambazo zinatokana na wanadamu. Yaani mfano mtu tu ameenda kusomea.
Amina.
Ameenda kusomea kwenye chuo cha nini? Cha injili, naye akaamua kwanza kumfundisha Yesu ambaye yuko hivi na hivi na hivi. Sasa yule ametumwa na nani?
Amejituma.
Ni mwanadamu. Si ameenda amesomea.
Amina.
Lakini mimi nimetumwa na Mungu moja kwa moja, sijatumwa na mwanadamu. Ndio maana hapa nilipo naleta injili ambayo mimi sio ya kusomea. Kwa utofauti wake wa hizo injili unazozisema wewe kati ya hao watu ni injili ya moja kwa moja ya Mungu ambayo sio ya kusomea, na injili ambayo inayokuja hapa duniani ya wanadamu ya kufanyaje?
Ya kusomea.
Ndipo inaposimama swali lako.
Na ikiwa mtu labda ametumwa na Mungu apeleke labda, yani akahubiri injili sehemu fulani akakataa, labda kuna shida yoyote inaweza ikampata?
Ataachwa. Musa alisema hivi, usipoenda nasi hatutakwenda. Maana yake lugha halisi, umenielewa? Lazima utembee kwenye nini? Kwenye maagizo ya yule anayekutuma.
Amen.
Mimi nimesema hivi, katika kutumwa kwangu nimeambiwa nibebe sanduku la nini? La agano, ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Na Mungu wangu akasemaje? Asipoona upendo na unyenyekevu na uvumilivu hatakuwa pamoja nami. Lakini inaenda vizuri. Nishakwambia hata siku moja nikafundisha madhabahuni kwamba wakati nakabidhiwa sanduku la agano nilipewa upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Mimi uvumilivu nikafanyaje? Nikakataa.
Amen.
Baadaye Mungu akaniambia kwa kupitia lugha yangu ambayo ndiyo nayoishi, ambayo natakiwa nikaihubiri, akasema kama hutabeba uvumilivu sitakwenda.
Na wewe.
Manake sijakamilika, mimi sipo. Kwa huyo mtu unayemuona ameenda ambako kwenda kufanya kazi nje ya maagizo ya Mungu, Mungu hataonekana, manake hakutakuwa na matokeo.
Amina. Amina.
Unajua maswali mengine unaweza kama umeuliza afu ulitegemea litaenda kujibiwa hivi.
Hapana, mimi siko na majibu.
Hizo ni fahamu zako. Anayenena si mie.
Amen.
Ndio maana mmetoa hata hitimisho la maswali ya mada. Naomba muamini na wengine wote wanaotufuatilia. Anayejibu mimi sijibu kwa akili yangu. Ni Roho wa kweli wa nani? Wa Mungu aliyemfufua nani? Kristo.
Kristo.
Akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi. Lakini kwa sababu nimeiali nakaa, yani anakaa ndani mwangu katika utakatifu, amini nitakalolitamka hapa, amini anayenena ni nani?
Kristo.
Ni Kristo. Na ukilifanyia kazi utaona matokeo.
Amina.
Kwa ukiona mtu anaenda mahala kwa akili yake, hakutakuwa na matokeo. Hakutakuwa na matokeo.
Amina.
Lakini ukitaka matokeo yaweko mahala, awepo Mungu. Musa alisema bila kwenda na sisi hatuendi sisi. Manake akili yake Musa alisema haina nafasi, wala elimu yake haina nafasi, wala pesa yake haina. Hii ni lugha tu. Hii ni lugha. Na hizi lugha na haya maandiko ni mazingira na ufahamu na upeo wa mtu husika kwa huo wakati.
Amina.
Amina. Naomba niongezee hapo Mtumishi Mwansasu kwenye swali la Dorcas, kwamba kuna mtumishi wa Mungu anaweza akajituma yeye kwenda kufanya kazi ya Mungu. Je, hakuna uwezekano wa miungu kumtuma mtu akafanya kazi ya Mungu? Labda kwa mfano miungu imemtuma mwanadamu akawe mchungaji, lakini ni miungu iliyomtuma.
Ipo. Si ndio maana mnaona waganga wa kienyeji wametumwa na miungu hiyo.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Wametumwa wakafanye kazi, umenielewa?
Amen.
Na wapo wengine wanaondoka wanasema wametumwa na Mungu wa miungu kwenda kuhubiri Injili, kumbe ni miungu iliyowatuma. Ukitaka kumjua mtumishi aliyetumwa na miungu ndani ya Yesu ambaye ni Kristo kuhubiri Injili ni tabia. Hivi umewahi kuona Injili ya Kristo inaruhusu uzinzi?
Hapana.
Kwa nini mtumishi ni mzinzi?
Asili ya miungu.
Ehe, kwa hiyo iliyomweka mara pale ni miungu, ingawa yeye anasema ametumwa na nani? Na Mungu. Na ni wengi sana injili mnayoona haina matokeo. Miungu bado inajihesabia haki, manake dhambi bado haiishi makanisani. Ni kwa sababu watumishi walio wengi hawajatumwa na Mungu, wametumwa na miungu. Ndio maana wanasimama wanahubiri mavazi, wanasimama wanahubiri kwa kukosoana watu wasiende saluni, yaani wanafanya vitu ambavyo yani mapokeo. Injili ya nini?
Ya mapokeo.
Ya mapokeo. Umenielewa?
Amen.
Sio kila kitu ni dhambi tu. Kwani dhambi nini? Si ni uasi.
Amen.
Miungu na yenyewe inakukatalia kitu fulani. Kwa hiyo swali lako Rusi ni kweli. Kuna watumishi wengi wameenda kuhubiri injili, ile injili wao kama wao wanajua wametumwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu wa kweli, kumbe wametumwa na miungu. Ukitaka kumjua mtumishi aliyetumwa na miungu ni tabia.
Amina.
Je, ana upendo? Ni mnyenyekevu? Ni mvumilivu? Nyinyi wenyewe mnajua. Nasikia. Hebu angalieni kuvumilia watu hapa. Si mliona Jumapili?
Gharama.
Gharama. Mtume anafika sehemu anasema kwamba elekea hana Mungu. Anawacha tu watu wanazini. Hebu wewe niambie kama wale wote ni wafukuze tu, hebu niambie. Eti kama mtumishi wa Mungu mimi nimfukuze. Hebu semeni nyinyi wenyewe.
Hekima inabidi itumike.
Unyenyekevu na uvumilivu.
Amen.
Mungu alisema ndipo nitakuwa ndo asili yangu, mahala hapo ndipo mimi nitajifunua. Umenielewa? Lakini watu kwa sababu ni wajuaji wanaanza haiwezekani, hayo ni mabaya yamefanyika, bado anaishi nao watu. Mungu alisema usipobeba tunda linaloitwa uvumilivu sitakwenda na wewe. Maana yake hatajifunua, hakutakuwa na matokeo. Mimi hata mniseme, mnicheke wote hao kwamba nawaacha tu hapo wazinzi, sio wanafanya nini, mtaona tu matokeo yangu mimi, watu watakuwa napona. Kwa sababu natembea naye Mungu, ni asili yake.
Amen.
Kwa tuziangalie sana hizi lugha. Umenielewa?
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Kwa kuna watu wanahubiri injili, hawahubiri injili ya kutoka kwa Kristo. Wengine wanahubiri injili ni kwa sababu ya kukomoana na Mtume Mwansasu. Huyu ametumwa na nani? Mungu ni wa mafarakano?
Hapana.
Mungu ni wa haki. Mungu ni wa amani. Kwa nini wachungaji na wachungaji waanze kugombana? Mimi nimewahi kushtakiwa huko serikalini. Wanaonishtaki ni wachungaji. Ni nani? Ni wachungaji wanaonishtaki. Sasa kama sisi wote ni wa baba mmoja. Paulo ambaye kusema hivi huko kwenu hata mwenye hekima mmoja hakuwepo mpaka mnaenda serikalini. Mmeshuhudia juzi wale waimbaji wanaosema ni wa Mungu wale. Wanagombana, wameenda kupatanishiwa wapi?
Serikalini.
Kwao, kwani makanisa hakuna hata mwenye hekima hata mmoja. Ndio haya aliyonipata mimi. Mimi nilipelekwa wapi? Serikalini.
Amen.
Nimepelekwa na wachungaji. Na kuwapo wachungaji wengine waliuliza, hivi jamani, hivi huku kwetu hakuna hata mwenye hekima mpaka huyu Mwansasu tunampeleka huko? Tumeshindwa kukaa mle mle ndani mwao. Hakuna hata mwenye hekima. Hakuna, huyu lazima aondoke kwenye hili anga. Hawezi. Aondoke, kwani anamhubiria Kristo yupi yeye? Kwa ningependa tu, kwa sababu nilikuwa najibu swali. Kuna watumishi wengine wametumwa na Mungu kwa kanuni halisi ya Mungu ili Mungu aweze kuonekana. Kuna wengine ni watumishi hawajatumwa na Mungu, wametumwa na miungu. Na ukitaka kuwajua ni tabia.
Amina.
Mimi katika kutumwa kwangu Mungu ili aweze kujifunua, aweze kuwa mshindi, amesema nibebe tunda ambalo linaitwa upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Narudia tena, ni gharama. Kutumwa na Mungu wa kweli ni gharama.
Amina.
Ni nini?
Gharama.
Gharama.
Ni nini?
Gharama.
Gharama.
Ni nini?
Ni gharama.
Gharama.
Amina.
Amina. Amina. Na kuna swali la Grace Agrey Mwansasu akiwa Hagafilo, na swali lake anauliza, samani mtume, hivi kuna tofauti gani kati ya kutenda dhambi na kutenda kosa? Anaomba maarifa zaidi.
Kuna utofauti gani kati ya neno dhambi na neno kosa? Narahisisha lugha. Unajua hii ni lugha.
Amina.
Ehe, umeelewa?
Amina.
Unajua tunapouliza swali lazima tuangalie lugha zetu zinasema nini. Ndio maana hata mwanzo nimesema hivi kwamba lazima tuangalie sana lugha ya kwetu namna ilivyofanyaje, ilivyotumika. Lakini huyu Grace Agrey akiwa Hagafilo anataka kufahamu kuna utofauti gani kati ya neno dhambi au kosa. Haya maneno yote yako sawa, hasa katika ibada za kiungu. Ondoka mwilini, rejea rohoni,
Naam.
Amina.
kwa sababu mimi hapa naachilia injili ya kiroho ya Kristo, sio ibada ya kimwili.
Amina.
Umenielewa? Kwa neno dhambi na kosa ni neno la aina moja katika ibada zetu za kiroho ambazo Mungu zinamfanya aweze kujidhihirisha katikati yetu.
Amina.
Kwa sababu dhambi maana yake nini? Ni uasi.
Amina.
Kosa maana yake nini? Ni kile ambacho umekataliwa usifanye, wewe ukafanya, tayari ni kosa, umetenda kosa. Kwa hiyo nataka tu kumshauri Grace aondoke wapi? Mwilini.
Mwilini.
Mimi injili yangu sio ya kibinadamu, sio ya kusomea. Hii inaongozwa na Roho Mtakatifu. Umenielewa? Kwa hiyo neno dhambi na kosa ni kitu kimoja.
Amina.
Ndio maana Adamu na Eva baada ya kutenda dhambi, lugha halisi inasema walikosa. Walimkosea nani?
Mungu.
Ndio maana walifukuzwa. Kwa nini walifukuzwa Edeni? Walitenda nini?
Dhambi.
Manake walimkosea Mungu. Walimkosea nani?
Mungu.
Kwa hiyo kwa swali lako nani Grace Agrey Mwansasu ulioko hapo Hagafilo, hii lugha ni aina moja. Neno dhambi na kosa ni kitu hiki kimoja kiroho.
Kimoja.
Hapo lazima niwatenganishe kinini?
Kiroho.
Kiroho.
Lakini ukija kimwili huko wanakosomea watakupa tafsiri nyingi, lakini mimi nakupa tafsiri ya Roho Mtakatifu, kama vile Edeni ilivyo chanzo cha dhambi. Dhambi ni uasi. Maana ya kosa, unasomewa kosa ni kwa sababu umeenda kufanya kitu ambacho umekataliwa usikifanye. Kwa hiyo ni kitu kimoja.
Amina. Amina mtume, kuna maswali ya mada pia.
Amina.
Amina. Maswali ya mada siku ya Jumatano tulikuwa na mada ambayo ilikuwa nasema kwamba je, kwa Mungu kuna dhambi kubwa na ndogo?
Dhambi kwa Mungu zote ziko sawa, hakuna kubwa wala ndogo.
Kivipi?
Si kiutendaji. Dhambi ni dhambi. Kwa sababu nini maana ya dhambi? Ni uasi. Chochote kile ambacho umekataliwa usikifanye, ukishakifanya umetenda dhambi. Neno la Mungu katika ibada za kiroho zinatukatalia kwamba masengenyo ni dhambi,
Amina.
uzinzi ni dhambi, uchoyo ni dhambi. Maana yake kwa lugha rahisi tunakataliwa tusiwe wachoyo, tusiwe wasengenyaji, tusiwe wazinzi. Neno dhambi maana yake ni uasi. Lile ambalo umekataliwa usilifanye, pale unapokuwa umelifanya tayari unakuwa umetenda nini?
Dhambi.
Dhambi.
Kwa hiyo kama tumekataliwa sisi na mbingu kwamba tusiwe wasengenyaji, na mwingine ameambiwa asiwe mzinzi, hizi zote ni dhambi. Mkitenda yako sawa vyote, hakuna iliyo kubwa wala ndogo. Ndio maana katika kusamehewa ni wewe tu ndani ya moyo wako kumrejea Mungu, ukagundua kwamba ulikosea, ukumtii Mungu, sasa unarejea mara pake, Mungu anaachilia. Kwa hakuna kubwa wala ndogo. Leteni maswali, leteni.
Amina. Lakini mtume, kwenye mjadala baadhi ya wachangiaji walisema kwamba kuna dhambi kubwa na ndogo kwa sababu uzito wa dhambi, yani uzito wa kuiondoa ile dhambi baada ya kutenda dhambi, utakuta kwa mfano Mtu labda aliua na mtu ambaye aliiba kuku, wakienda mbele za Mungu, wachangiaji walisema kwamba huyu aliyeua, kwamba tunaona kwenye Biblia Mungu anasema tazama damu ya ndugu yako inanililia. Kwa hiyo kuna utofauti katika utakaso, yani kuna uzito tofauti. Je, hili likoje?
Hakuna. Wewe ambaye ndio uliyetenda dhambi ndio mwenye shida. Kumbukeni hata ninavyowahubiria mimi. Mimi nasema ukitenda dhambi, wewe kiri ndani ya moyo wako, jua ulichokitenda. Ukishajua kosa, ukimwendea Mungu hilo kosa, Mungu angalii ukubwa. Unasikia? Angalia ukubwa. Mungu anachoangalia utayari wa moyo wako wa kumrejea Mungu, kugundua kosa. Ndicho anachoangalia Mungu. Ndicho anachokitazama Mungu. Aliyezini, aliyeua, aliyefanya nini mbele zake Mungu, kwa neema ya urejeo wa Kristo, hakika wote wanasamehewa. Hayo mambo ya kusema uzito wa maombi, hiyo ni wewe, sio kazi yake Mungu. Usiniangalie, sio kazi yake Mungu.
Amen.
Maana sio kama unajihukumu ukajifungia lango eti kisa uliua hutaki kuja kwa Mwansasu. Njoo ukiri.
Amen.
Ndio maana hii redio imepewa hata nafasi ya kutoa shuhuda. Nyinyi kuna watu wanatakiwa kushuhudia huko, hata msilete mshahara, walifanya vitu.
Amen.
Sawa?
Amen.
Lakini yeye mwenyewe anajihukumu kwa sababu anajua kwamba yeye ni kibaya alichokitenda. Lakini ukitamka tu mbele zake Mungu, Mungu anaachilia na kusamehe. Mimi kama mtume ambaye nimeulizwa hili swali.
Amen.
Na huo mjadala mnavyosema kwamba watu wengine wakasema unapomwendea Mungu maana ya mzigo wa namna ya kujibiwa na Mungu ni wewe kama wewe, nafasi yako.
Amen.
Ni wewe kama Lakini neno dhambi ni uasi.
wewe.
Umenielewa?
Amen.
Kile ambalo umekataliwa usilifanye, kwamba alipendezi mbele zake Mungu. Alimpendezi nani?
Mungu.
Mungu. Chochote kile tulichohubiriwa na kile ambacho tunaendelea kuhubiriwa kwamba akimpendezi Mungu kikitenda ni nini?
Dhambi.
Ni nini?
Dhambi.
Na hiyo dhambi mara nyingi watu wa Mungu inaleta mauti. Na ni mauti aina gani? Sio mauti mnaoiona leo hii ya kimwili iliyotokea nyumbani kwa Maritina, ya kiroho. Manake Mungu atajitenga na wewe. Uliyesengenya, Mungu anajitenga na wewe. Uliyeua, Mungu anajitenga Hivi unataka kuniambia Kaini angekuwa ametenda dhambi kubwa, Mungu angempa tena alama ya watu wakamlinde?
na wewe.
Hizo ni fikra zenu nyinyi ambao ndani mwenu hayumo Kristo wa kweli. Unajua hizi hukumu, mtu anajihukumu mwenyewe. Anajihukumu Usijihukumu wewe, shuka.
mwenyewe.
Tambua kosa. Ukishatambua kosa uliolitenda, Mungu ni sekunde. Kwa sababu ya nini? Alishusha neema. Ndo kazi ya Kristo. Kristo hajaja kubagua hapa.
Amen.
Eti huyu aliua, basi huyu dhambi yake ni kubwa sana, alipe milioni. Hayo ni mengine. Kama umenielewa?
Amen.
Msichanganye maswali katika aina ya ibada, msichanganye.
Amen.
Kwa hakuna dhambi kubwa wala ndogo. Dhambi zote ziko sawa kwa sababu ni uasi. Mungu amesema usifanye hiki, wewe umefanya. Tayari umetenda nini?
Dhambi.
Amina.
Amina. Amina. Lakini pia kuna mada ya siku ya Jumapili. Na mada inasema kwamba kwa nini Wakristo wanakutana kwenye nyumba ya ibada?
Kwa nini Wakristo wanakutana kwenye nyumba ya ibada?
Amina. Ni mtu akiwa nyumbani kwake aweze kupata hayo maarifa?
Mengine hatapata, atakuwa na maarifa lakini hatapata mengine.
Kwa nini asipate?
Si yeye ndio yuko peke yake pale na Mungu. Kuna vitu vingine Mungu hampi. Kumbuka Mwansasu ametumwa na Mungu.
Amen.
Kutumwa kwake ni kuleta hii elimu. Kumbukeni nimewaambia hivi. Vipindi vyote vya Mtume JK Mwansasu wanaumina hawana muda wa kuvisikiliza, lakini wachungaji wao wanakimbilia. Kila anapofika saa 4, kila anapofika saa ngapi, wafungulie, wapate elimu, wapate maarifa. Lakini wachungaji wana makanisa yao. Umeelewa?
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Kwa hiyo redio unayoiona 90.7 ni nyumba ya ibada. Kwa sababu wengi watu wanakusanyika, maanake wanafungulia, wanasikiliza kitu. Na hili neno la nyumba ya ibada ile mkusanyiko unaitwa sinagogi. Sinagogi Ni jengo, ni eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kukusanyika kupata kitu cha kiungu, au mahala ambapo wanakusanyikia watu kwa ajili ya kupewa kitu fulani katika mambo ya Kristo, inaitwa sinagogi.
Amina. Amina. Na mtu akienda kwenye nyumba ya ibada katika hali ya mazoea, yeye kama yeye anaweza kupata madhara gani?
Hayo ni yeye, hampati Mungu, manake shida yake itaendelea. Mfano, Homina tunakutana kwa sababu ni huduma ya ukombozi, kufunguliwa na kuponywa. Kwa hiyo ukija wewe na mazoea ndani ya Homina, utarudi na ugonjwa, utarudi na kile kifungo.
Amina. Amina.
Hebu naomba mtofautishe. Naomba mfanyaje?
Tutofautishe.
Mtofautishe. Utofauti ukiwepo katika injili pure ya Kristo na injili ya kusomea, tutapata kitu moja muhimu sana. Swali lako linauliza, mtu anayeingia sehemu ya nyumba ya mkusanyiko kwa mazoea atarudi kama alivyo? Kwani hamna wanaofeli shuleni?
Wapo.
Kwani huwezi ukaajiri mwalimu wako shuleni akakufundisha nyumbani? Ufahamu wa elimu ya kiungu, lazima tukutane ili tumjue vizuri nani?
Mungu.
Mungu. Ndio maana ya maarifa. Na hakuna aliyekamilika. Hata mimi mnavyoniona hapa sijakamilika.
Amen.
Vipo vitu vingine hapa sina mimi. Kuna mahala natakiwa niende nikakae mara nikapate hicho kitu. Na kingine unaweza kukuta hata mtandao naweza nikasoma kitu fulani nikakuta mtumishi fulani akakihubiri hicho kitu, Roho akanishuhudia kwamba hicho kitu ulikuwa wewe una na chenyewe ni muhimu.
Amen.
Kwa nini Wakristo wanakutana kwenye nyumba za ibada? Lakini wapo Wakristo aina nyingi. Wako wengine wanakutana ili wakatoe sadaka. Wako wengine wanakutana ili wakachukuliwe vitu vyao. Wako wengine wanakutana ili wakaponywe.
Amen.
Ili wakafanyaje?
Wakaponywe.
Kwa nini mnaenda mara pale kukutana? Kuitwa Ukristo sio tija. Sio tija.
Amen.
Lakini tukumbuke ni mahala maalum palipowekwa kwa ajili ya kumfanyia ibada nani? Mungu.
Mungu.
Kwenda kutoa sadaka mbalimbali kwa ajili ya kumtukuza nani?
Mungu.
Mungu. Kwa ni muhimu kukusanyika, ni muhimu kukutana kama ufahamu, kama elimu, kama maarifa ya kumjua zaidi. Zamani kulikuwa hakuna Biblia mnavyoiona hivi ilivyo. Mmenielewa?
Amen.
Zamani kulikuwa na vitabu. Kinaitwa kitabu cha Nabii Isaya. Mmenielewa?
Amen.
Labda Dar es Salaam huko iko Zaburi. Mmenielewa?
Amen.
Labda Marekani iko Injili. Havikuwekwa pamoja hivi mnavyoviona hivi.
Amen.
Sasa ukitaka kujua na namna ya kuwakusanya watu ili waweze kupata uwepesi wa kumjua Mungu, ndipo watu walikuwa wanakutana kwenye masinagogi ili wasome chuo cha nani?
Amen. Cha Nabii Isaya.
Lakini wako wengine wajua walienda kusoma kama chuo jengo. Chuo cha Nabii Isaya ni neno, sio jengo.
Amen.
Maana yake hata kwa lugha tunayoitumia sasa sisi kwamba nenda chuoni, nyinyi mnaishi wanaenda chuoni kwa ajili ya jengo. Nenda chuoni kapate maarifa.
Amen.
Kwa tunakusanyika kwa pamoja wa Kristo ili tupate nini?
Maarifa.
Maarifa, tupate elimu ya kiungu. Huo ni utaratibu wa kimbingu.
Amen.
Mmenielewa?
Amen.
Amina.
Nyerere wakati anaanzisha hii nchi ili iweze kuendelea, watu walikuwa mbali na mbali, aliamua kuwasogezea jirani ili wapate huduma vizuri.
Amen.
Tunakusanyika Wakristo kwa pamoja ili tuweze kupata elimu ya Kristo kiurahisi.
Amen.
Amina. Amina Mtume, na hayo ni maswali. Karibu pia kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo.
Amina. Naamini tujihadhari sana na lugha iliyotumika kwenye maneno yetu ya Kiswahili.
Amen.
Maneno yetu ya Kiswahili yana upungufu mmoja mkubwa sana. Ndio maana tunasisitizwa lazima tufanye mabadiliko ya ufahamu ndani ya asili ya akili za kwetu.
Amen.
Bila Roho Mtakatifu hatutaweza kumjua Kristo. Ndio maana hadi leo mnaona makanisa ya Kipentekoste yanashindwa kumuona Kristo, ni kwa sababu ya ufahamu.
Amen.
Kwa sababu ya nini?
Ufahamu.
Roho Mtakatifu hatumiki, lakini tukimtumia Roho Mtakatifu atatuambia hali halisi ya hili neno lililoandikwa humu, lugha iliyoandikwa humu inamaanisha nini? Kwa akili zetu pekee yetu hatuwezi. Akili yangu haina nafasi.
Elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi. Kabla sijaenda kwenye ujumbe wa leo, Grace Agre ameuliza swali moja zuri sana.
Amina.
Kwamba neno dhambi na nini na kosa havina utofauti, ila ni lugha.
Na kosa
Ni nini? Ni lugha.
Lugha.
Dhambi ni uasi. Nini maana ya uasi? Lile ambalo umeambiwa Agre, Grace usifanye hiki na Agre ukikifanya umefanya kosa, hadi maana yake umetenda nini?
Dhambi.
Dhambi.
Kwa neno kosa likija kiungu kwa asili ya Mungu tunakofundishana kiroho linaitwa nini? Dhambi. Kwa neno kosa kiroho ni dhambi.
Amina.
Kimwili, kisheria kimwili wanaita nini?
Kosa.
Kiroho wanaita nini?
Dhambi.
Namna unavyoweza ukaunganishwa na madhabahu za ukoo za shetani. Mwendelezo ni mkubwa, ni maarifa ambayo nimetumwa niyatoe ili kila mmoja hayo mateso unayopitia, changamoto unayopitia, kama ulikuwa hujui au ufahamu chanzo chake ni nini, niko pahala hapa siku ya leo kwa ajili ya kuachilia maarifa au elimu inayokupa na kukufungua kwamba ujue chanzo cha huo umaskini ulionao.
Amina.
Chanzo cha matatizo ulionayo. Kumbuka nimesema mimi ni mtume, nimetumwa kwa ajili ya kushughulikia madhabahu za ukoo wako. Kwa nini leo nafundisha na kutoa haya maarifa kwamba chanzo cha matatizo unaoyapitia, changamoto unayopitia kwenye maisha yako, chanzo chake ni madhabahu ya ukoo unaotoka.
Amina.
Sasa je, una uwezo ukaunganishwaje na hizo madhabahu za ukoo wako zinazomwakilisha shetani mpaka zikafika zikaharibu maisha yako? Leo tunaangalia kwa kupitia jina lako. Kwa unaweza ukakuta Dorcas, Lucy, Joasi na wengineo wote mnaotufuatilia, hayo yote mnaopitia yaliwapatapateje? Shetani aliwapatapateje? Mlipatwa na hayo ya uharibifu wa maisha yako kwa kupitia jina lako. Kwa kupitia jina.
Amen.
Jina lako linaweza kukuunganisha na miungu ya madhabahu ya shetani. Jina lako. Jina lako linaweza likakuunganisha na miungu ya madhabahu yako. Kumbukeni nimesema chanzo cha matatizo ni miungu ya madhabahu zako unazotoka.
Amina.
Na kama chanzo cha kufanikiwa kwako ni madhabahu, ni Mungu wa madhabahu wa Homina. Kwa kinachotakiwa wewe hapa ni kukaa ndani na mfano halisi na unaendana na madhabahu husika yenye neema. Jina lako linaweza likakuunganisha na miungu ya madhabahu za shetani. Jina lako. Kumbukeni, shetani ni roho, na hii roho inasimama katika tabia isiyo njema. Kwa unapojipa jina ambalo halina wema wowote ule, tambua kwamba tayari wewe utatembea kwenye tabia ile ile ya lile jina. Hiyo tabia je, inaendana na nani? Na shetani na Mungu wa kweli. Jina lako ndugu msikilizaji na nyinyi mnaotufuatilia linaweza likakuunganisha na miungu ya madhabahu ya shetani mpaka ukaona hali halisi ya maisha unayoishi sio. Yaani maana yake tatizo na changamoto unazopitia, tazama jina lako.
Amina.
Chunguza jina lako. Unaweza kukuta ndio chanzo. Niko mahala hapa kwa ajili ya haya maarifa kujua kwamba chanzo cha hayo unayopitia ni hilo jina. Kwa ningependa kila mmoja tafakari sana jina lako lina maana nini? Kwa sababu jina ni ufahamu.
Amina.
Jina ni maarifa. Jina ni utambulisho. Watu wengi wana majina lakini hawajui asili ya majina yao. Watu wa Mungu, kila jina unaoliona lina asili yake.
Amina.
Kila jina unaoliona si la wanyama, si la mwanadamu, lina asili. Tunaposema lina asili, lina maana yake. Unaona sasa ilivyo. Wewe Dorcas hapa tukiongelea asili utaenda kwenye vitu vingine. Maana ya hili neno halisi katika lugha pure, maana asili, yani maana.
Amina.
Lina maana yake. Je, jina lako wewe lina maana gani? Tambua kwamba jina lako Dorcas na wewe mwingineo yoyote ni utambulisho wa maisha yako. Lakini ningependa leo kila mmoja ajue na atambue Dorcas sio mwili.
Amina.
Ni roho. Na ukitaka kufanikiwa ni rohoni.
Roho yako inabeba utambulisho upi? Wa magonjwa, wa umaskini, wa ufukara? Tafakari jina lako. Maana ya Dorcas nini? Ndio tafakari.
Amina.
Wewe mwingine tafakari jina lako, maana yake nini hilo jina? Lakini tujue lengo la kusudi ambayo niko mahali hapa ni kujua kwamba jina lako ni utambulisho. Tunaposema ni utambulisho, ukitaka kufanikiwa tazama jina lako. Kwa wengi watu mpaka sasa niko mahali hapa wanapitia changamoto nyingi, chanzo chake ni majina. Na yale majina yanasomeka moja kwa moja kwenye madhabahu za kwao. Utambulisho wa kila kiumbe chini ya jua ni kupitia jina lake. Unajua watu wengi sana hapa hii elimu bado hawajaipata.
Amina.
Ondoka mwilini, rejea rohoni.
Amina.
Grace Agre sio huo mwili, ni roho. Ndio maana mmeoana. Je, katika kuoana mnaendana? Wewe Grace, huyo mume wako Agre sio mwili, Agre ni roho. Roho ya Agre inasemeka kwenye nini? Ni mfano. Maki Grace ashakaona kama vile mimi nimemkalia sana yeye leo. Lakini vile unaweza kukuta ni neema.
Amina.
Unaweza kukuta leo ni siku yako ya kupona.
Amina.
Kama unaweza kukuta uko na mume wako, unaweza kukuta muendani, ni kwa sababu ya jina. Jua maana ya Agre ni nini? Grace utuambie, au uliingia tu? Ulikubali tu hiyo roho iingie ndani mwako? Utambulisho wa kila kiumbe chini ya jua ni kupitia jina Unaposikia huyu ni simba, simba ni roho.
lake.
Ni roho.
Amen.
Unaposikia chui ni nini? Chui ni roho. Unaposikia kuku ni roho. Unaposikia mbwa ni roho, na hiyo roho ni tabia. Ni tabia. Mbwa sio ule mwili unaoona na ile ngozi, roho yake. Simba ni ile roho, ule ukali, ukatili ni ile roho, sio mwili. Utambulisho wa kila kiumbe chini ya jua ni kupitia jina lake. Ndio maana tunatambua huyu ni mnyama fulani, tunatambua huyu ni ndege. Lakini ninachotaka tu kusema kwamba lazima tutambue kwamba jina lako ni utambulisho wako, ni tabia yako. Wewe unajiita Mateso, unategemea nini kitakachotokea kwako?
Mateso.
Mateso si ni roho. Masumbuko. Wewe unajipa jina kondomu, unategemea kitakachotokea nini? Wako makete huko. Lazima ujue unapotoa jina kwa mtoto, jua. Kumbuka Yesu wakati anakuja kuzaliwa, jina lilitangulia, malaika waliachilia kwanza nini?
Jina.
Jina.
Kwa yule mama kwamba utazaa mtoto utamwita jina lake nani?
Yesu.
Yesu, yaani Mungu pamoja Emmanuel.
nasi.
Tukaona kabisa Yohana katika kuzaliwa kwake, Elizabeth aliambiwa utazaa mtoto na jina utampa nani?
Yohana.
Yohana. Lakini wazee wa vimila walikuja wa ukoo wa yule baba wakileta jina la kwao. Ndio maana pale tunasoma tunaambiwa haiwezi kawa mtoto akaitwa Yohana kwa sababu kwetu hakuna anayeitwa nani?
Yohana.
Maanake hakuna hiyo tabia. Ndio maana leo wanashangaa, Dorcas unahubiri Injili, eh? Kwetu mbona hakuna huo?
Amina.
Mwanzo 2:19. Mungu alitoa yote haya, manake zile roho, jina linatokana na kuzaliwa kwako, kuumbika kwako. Unakuja kwa kusudi gani? Tusitoe tu majina ili mradi. Ni utambulisho wa maisha.
Amina.
Kwa angalia sana. Kama wewe umempa mtoto anaitwa Osama, manake ya roho ya Osama inaingia kwa mwanao. Kuta mtoto ni mdogo tu afu katili. Eh? Alafu unasema limeokoka. 19:20 Mwanzo 2.
Amina. Mwanzo 2:19 inasema, Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi ya kila mnyama wa msituni, mnyama wa msituni
Ya kila Kutoka kwenye nini?
Kwenye ardhi.
Maana yake aliumba. Umenielewa? Alitengeneza aliye ngozi. Unaona? Aliutengeneza ule mwili wa kila mnyama. Ehe, alafu
na kila ndege wa angani. Akamletea Adamu.
Ehe, akamletea
ili aone atawaitaje.
Ili aone, unaona? Ili kwamba huyu hivi alivyo hivi na hii huyu ataitwa fulani huyu.
aone
Ataitwa Haya yote matatizo tunayo ni kwa sababu ya ufahamu wa Afrika au ufahamu ya Watanzania.
fulani.
Ndio maana watu wanaona tu kuna tukio la mwaka la mafuriko. Mimi na ndugu yangu mmoja huko nyumbani anaitwa Mafuriko. Alizaliwa ule mwaka mafuriko. Nini maana ya mafuriko? Yote haya yanategemea elimu ya jamii husika. Ndio maana tunasema Mungu ni ufahamu na shetani. Kwa hiyo unakuta familia fulani kwa sababu ya ufahamu wao mdogo wakamwishi shetani kwa sababu ya ufahamu wao ni mdogo. Familia nyingi hawamtaki Mungu Afrika au Tanzania kwa sababu ya ufahamu. Ndio maana leo tunaona hata kuna wachungaji huko wanahubiri, ufahamu wao ni mdogo. Anaanza kuamuru leo watu karne ya 21 kwamba sio dhambi kwenda kujengea makaburi. Mbona kaburi la mtu fulani kwenye Biblia? Ufahamu. Alafu akishasema hivyo utasikia mimi nimesomea sijui na nini sio ya chuo. Yaani ufahamu. Kwa ili tuweze kuishi katika mema, ili tuweze kuishi katika mabaya, inategemea ufahamu wako. Ndio maana leo nasema Mungu amemtuma, amesema Kristo amefanyaje?
Amerejea.
Katika urejeo wa Yesu ambaye ni Kristo, ni ufahamu umeachiliwa tujue kwamba sasa kutenda dhambi ni makosa. Ufahamu.
Amen.
Ufahamu. Utambulisho wa kila kiumbe chini ya jua ni kupitia jina lake. Kwa simba anaitwa simba, sio ule mwili, ni roho. Chui, ngamia, sijui popo, tabia. Ndio maana popo yule ana tabia hizi aina mbili. Ni ndege alafu ni mnyama popo. Kama mlikuwa mjui. Popo ni ndege alafu Manake ana hizo roho za aina mbili.
mnyama.
Tukaona kabisa hapa. Unajua, hebu isome nani? Soma Mwanzo 3:20 nakwambia nini. Utajifunza hata huyu mwanadamu mwenyewe mnayemuona huyu.
Amina. Mwanzo 3:20 inasema Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa.
Akamwita
mkewe jina lake Hawa.
Kule mwanzo tumeona wale wanyama aliona ndipo akawapa nini?
Majina.
Aliona nini mpaka kaitwa Hawa? Ufahamu.
Amina.
Mungu ni ufahamu na shetani ni ufahamu. Nimetumwa niwatangazie jamii na umma mzima, dunia nzima, kwamba Yesu ambaye ni Kristo amerejea, ambaye yeye ni ufahamu. Leo hii tukimpokea katika upendo, unyenyekevu na uvumilivu, hatutatenda dhambi. Ndio maana yake yeye ni roho.
Amina.
Jina lako, jiulize jina lako. Mimi Grace Agre. Agre manake nini? Manake nini?
Mimi sijui.
Muulize mwenye Agre.
Grace atuambie.
Grace atuambie anatusikie.
Amina.
Yesu ndiye aliuliza swali.
Amina.
Atuambie manake nini? Ni Agre tu peke yake au ana kirefu chake? Namna unavyoweza ukaunganishwa na madhabahu za ukoo zile za shetani. Mara nyingi jamii iliyo nzima wanalia, biashara haziendi, ndoa zina shida. Kinachokusumbua kwenye ndoa ni hilo jina lako. Jina. Badilisha jina, njoo Homina. Tuna ibada Alhamisi na Jumapili saa 4. Tunaposema kubadilisha jina, yani maana yake utakombolewa, utafunguliwa, utaponywa. Kuna watu wanaumwa, magonjwa hayatoki kwa sababu ya nini? Ya jina. Kwa sababu ya jina. Wengi hapo tunaona mfano. Umeelewa?
Amina.
Kuna binti moja mwana Homina amejifungua juzi juzi. Ananitumia message kwamba hili jina mimi alinibariki kabisa la mwanangu. Naomba mtume unitafutie jina lingine. Sasa mimi nikamuuliza alikupa nani aliyempa mtoto? Akambia ni babake. Anamaanisha nini? Anamaanisha nini? Anamaanisha nini?
Miungu ya kwao.
Miungu Sasa huyo mtoto ataishije?
ya kwao.
Kama alivyoishi baba. Kama alivyoishi baba.
Alafu mko ndani ya wokovu. Kila mkitaka mkombolewe.
Narudi nyuma.
Kwa sababu jina linasimamia miungu, manake ni miungu. Miungu. Mimi nilijilaumu sana mwanangu nilimpa jina la Eto'o bwana. Kisa nilikuwa napenda mpira mimi. Na yule mchezaji akawa anacheza sana mpira. Lakini kule Cameroon sijui maana ya Eto'o maana yake nini. Sijui.
Badilisha.
Anaitwa Hansi. Yaani unajua hivi vitu tunakurupuka tu.
Amen.
Tunakurupuka tu. Haya, sio baya. Yule mtoto akawa anapenda mpira aje kutokea. Kwa sababu asili ya jina ni kwenye nini?
Mpira.
Sasa nchi yenyewe kucheza mpira iko wapi? Kalimage vipalila tu. Unaona, jina nililompa kwa furaha ya ule wakati mwanangu limemcheleweshea maisha, kwa sababu hii nchi hakuna mpira.
Amina.
Hakuna nini?
Mpira.
Kwa sababu roho yake inapenda nini?
Mpira.
Ataenda kuutumia wapi? Jina lako linaweza kukuunganisha na miungu ya madhabahu ya shetani, yani maana yake ni lango. Jina ni lango.
Amina.
Kwa kila mmoja ningependa ujitafakari jina lako. Unaweza kukuta ndio chanzo. Mimi niko mara hapo kwa ajili ya kuachilia maarifa tu.
Amina.
Ili ujue chanzo cha nini? Cha matatizo yako. Unaweza kukuta umelala kitandani miaka mingi, ndoa inakusumbua, unalima uvuni kwa sababu ya nini? Ya jina lako. Kwa naamini chukua hatua sasa. Muulize Roho Mtakatifu, uliza jina lako maana yake nini? Chukua hatua. Chukua hatua. Majina yanabadilika. Yanabadilishwa.
Amina.
Abraham, Ibrahim.
Amina.
Tunaona kabisa. Hatujui Abraham huko babake, maana alikuwa ni mzee wa vimila anayeunda miungu, masanamu ya kila aina. Hii Abraham manake nini? Alimaanisha nini mzee Tera? Mpaka Mungu akaona huyu akiendelea kuitwa Abraham hatafanyaje?
Hatabarikiwa.
Hatabarikiwa. Kwa wapo wengi mpaka sasa mnashindwa kubarikiwa ni kwa sababu ya nini?
Majina.
Ya hilo jina, hayo majina. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Jitafute. Jina lako lina maana gani? Je, ni kikwazo? Hao ndio wanaokupa mpenyo. Kumbukeni tuko kwenye msimu wa mpenyo, na ibada iliyopita nilishasema kwamba sasa lango liko wazi.
Amen.
Tutachelewa kupenya ni kwa sababu ya maagano ya kwetu sisi wenyewe. Uliingia agano kwa kujua au kutojua, ulipewa jina bila kujua, ndilo ni kikwazo kwako.
Amina.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ishe juu mbinguni. Baba, naamini ulikuwa pamoja nami toka nimeanza na hiki kipindi. Naamini kila mmoja ambaye alifungulia hii radio, vipindi hivi kwenye mitandao ya kijamii, Radio Box duniani kote, naamini amepokea habari iliyo njema. Habari iliyo njema maana yake ni taarifa inayokubadilisha. Naamini kwa ufahamu na haya maarifa umeyapokea, utaponywa, utafunguliwa, utakombolewa. Baba, linavyoondoka mahali hapo, ondoka pamoja na mimi. Naamini hili anga, nguvu ya kwako ndio inayotawala katika ufahamu. Hakuna lisiyowezekana mbele yako, katika jina la mwanao Yesu ambaye ni Kristo. Amina, ndugu watangazaji.
Amina.